Mchezo umekamilika. Simba amefanikiwa kulipiza kisasi kama maneno ya Ahmed alivyosema kwamba wanaenda kulipiza kisasi kwa timu za Dar es Salaam.
Katika timu zenye bahati, Simba ina bahati sana. Kipindi inakutana na Tabora mzunguko wa kwanza, Tabora ilikuwa mbovu. Baada kama wiki mbili, Tabora ikawa kubwa, ikakutana na mimi, ikanitandika hizi. Sasa leo Simba imekutana na Tabora, Tabora ishashuka kiwango. Tabora ilikuja kupanda wiki hizi. Kipindi inapanda wiki mbili Tabora ndio ikakutana na mimi. Imekuja kushuka hapa kati. Sasa hivi Tabora katika timu zote mbovu ni Tabora.
Tabora
Ni mbovu. Au bado hamjanielewa?
kwamba
Mzunguko wa kwanza Simba alimpiga 3 Tabora. Tabora alikuwa chini. Baada ya Tabora kufungwa, Tabora akapanda. Akakutana na mimi akiwa kwenye kiwango cha juu. Baada ya mimi kunipiga akashuka. Sasa watu wanajua bado Tabora ni mkubwa. Kumbe Tabora kashakuwa kandondo kapu. Kakutana na Simba mbovu, kumbe Tabora mbovu zaidi. Pia leo limeonekana. Simba nawapeni taarifa ni kuwa mzunguko wa pili mtafunga mechi zote, mtakutana bingwa. Lazima nitawadondosha tu. Lazima watadondoka. Wana mchezaji gani pale kati? Simba narudiani tena, msidanganyikane na chenga za Wesu Wesu, Ateba, Sui Kamara. Simba bado ni ndogo kwa Yanga. Na Simba atakutana na nani? Na Azam. Anafungwa.
Mpanzu umemuona, lakini ni kama moto umerudi sasa kwa upande wake.
Katika watu ambao wataenda motoni ni wewe ndugu mwandishi wa habari. Uongo unajua kama ni mbovu yule. Simba bado ni mbovu. Ila Simba ya magoli ni ya bahati mbaya. Tabora imekuwa mbovu. Ila Tabora kipindi nakutana nayo mimi ilikuwa ina kiwango, wiki mbili ilipanda, baadaye ikashuka ndio ikakutana na Simba. Lakini ingekuwa kipindi kile Simba angewekwa. Tabora imekuwa mbovu sasa hivi ni ndogo. Sasa natoeni taarifa, washabiki wa Simba, mechi zote mtashinda, mtafungwa hisi Azam na mimi naenda kukaa kileleni.
Yani ile pointi moja unaichukulia kwa mtani wako.
Pointi moja ndogo sana. Simba hawezi kutoboa. Ndugu waandishi wa habari, wana Yanga mnaoniona kwenye vyombo vya habari, Simba hawezi kutoboa. Simba toboi maisha yake. Simba hawezi kutoboa leo wala kesho. Azam anamuweka, mimi nakuja kumalizia hata akishinda zote. Lakini mimi kijani, mimi njano, mimi bingwa ambao viongozi wa Yanga wote wamepata vyeo CAF. Hii ndio Yanga. Yanga umeona jana Kagera nimempiga goli ngapi mpaka namsumbua huyu? Nimempiga 4. Unajua kinachotokea ni nini? Sisi tumekuja hii gusa achia, hii gusa achia, sio gusa achia tena mpaka kwao. Hii inaitwa gusa achia mpaka kwa marehemu. Gusa achia mpaka kwa marehemu anaonuka.
Yani
Ni kama marehemu, yani mzunguko wa pili tunaenda kuchukua na kuweka. Na Simba mzunguko wa pili asipopigwa 5. Wallahi. Sasa narudiani tena. Simba narudiani tena kujipanga kwenye kalenda mko vizuri, kushangilia chenga za ovyo ovyo mko vizuri, lakini kwenye ushambuliaji Ateba na wadanganya magoli ya bahati mbaya, alianza na Al Hilal. Lakini ukiangalia pale Aziz Ki ana bahati mbaya. Mchezaji ndio mtu anao wapi? Asek yuko sawa. Unatuonaje sisi Yanga? Hii ndio Yanga ya engineer, Yanga ya GSM, Yanga bora. Yanga tumemweka mtu heda miaka 3. Heda kakaa heda. Wewe unataka tukwambia ni sisi mabingwa kule Jangwani mpaka jengo nataka kupinda makombe mengi. Sio koro. Sisi ni wakubwa. Tabora imeshashuka. Simba hawezi kuchukua ubingwa mama mzazi. Simba hawezi kuchukua ubingwa, naongea kama Baba Rabiat.
Simba Fadlu Davids bado hujalizishwa nayo.
No. Hawezi kuchukua ubingwa. La mwisho kabisa, ndugu waandishi wa habari, nataka niombeni radhi. Narudieni tena, ndugu waandishi wa habari, ngoja nishushe sauti. Hapa kati kuna kitu nikikosea, sitaki kukiongea cha kuhusu mama. Nilikuwa naomba wanayanga wote Tanzania wanisamee, serikali inisamee, nimekosea. Naombeni nisamee. Nataka nitoeni salamu kwa Yanga na Kagera. Wamenizuia nisiingie uwanjani, nisikate kali na nisiongee na vyombo vya habari. Ally Kamwe nakuomba, naomba unibembelezee kwa hawa makomando wa Yanga. Na wenyewe wameniambia tunakupenda kaka Shetani, lakini tumekuzuia usiingie, tunakupenda. Alikuwa amekuwa naomba unibembelezee. Nikirudia tena, naomba usinishike mkono Ally Kamwe. Ally Kamwe, bila wewe mimi sitaenda uwanjani tena kakaangu. Mimi bila mpira mimi nitaenda wapi mdogo wangu? Naomba waambieni makomando wa Yanga wakubali niingie uwanjani. Mimi sipoangalia mpira wa Yanga mimi kifo kinanifuata hapa.
Usipoangalia mpira wa Yanga shetani.
Mimi starehe yangu, mimi sina starehe yoyote. Starehe yangu sio biriani, starehe yangu sio watoto, starehe yangu sio gari, starehe yangu ni kuangalia Yanga. Jana mimi sijaangalia timu yangu mimi. Nimeangalia kwenye vibanda tangu nianze kushangilia Yanga miaka 7. Naingiaga uwanjani. Ni jana peke yake kuangalia kwenye vibanda umiza. Nimeambiwa usiingie. Narudiani tena. Ally Kamwe msemaji wa Afrika, Ally Kamwe. Ally Kamwe ambao amenunua miwani ya milioni 500. Nilikuwa naomba nibembelezee kwa makomando wa Yanga, kwa wana Yanga, Waambieni kwamba Baba Rabiat shetani wa Yanga mumsamee mara ya mwisho. Nikirudia tena kuongea mambo ya kijinga ya kushirikisha wazazi na Mungu, basi hapo asinisamee. Naomba hii iende. Naombeni mnisaidie mimi naipenda Yanga. Nimeambiwa siingie kwenye mechi zote. Tena walikuwa wananizuni kwa hilo lioliweka wa kusema Simba akimfunga nani Tabora mama yako hivi na hivi. Nilikuwa naomba nisamehewe ndugu waandishi wa habari. Narudieni la mwisho tena. Watanzania, watu wote maarufu duniani. Watu wote maarufu duniani tuheshimuni waandishi wa habari. Bila waandishi wa habari duniani hatuendi kokote. Ukimdharau mwandishi wa habari utapata laana. Hata hawa kina Aziz Ki nyinyi ndio mnawapaisha. Kwa hiyo waandishi wa habari wote Mungu awabariki, na kila mwandishi wa habari amiliki gari, Toyota, kila kitu. Kila mwandishi wa habari yoyote ambao hata kama ana followers ndogo msimdharau. Waandishi wa habari, nilikuwa naiomba serikali yetu tukufu inayotuletea amani Tanzania, inatuletea maendeleo. Waandishi wa habari mpeo kipaumbele. Mimi bila waandishi wa habari singefika hapa. Bila waandishi wa habari Ally Kamwe singefika hapa. Uchepa singefika hapa. Waandishi wa habari ndio kila kitu. Yaani nyinyi mheshimiwe na mpeo kipaumbele, muwe mnaenda bure kokote pale. Nyinyi ndio kila kitu. Aziz Ki kawa mkubwa kwa ajili ya waandishi wa habari. Aucho kila kitu. Mkisema msiwepo, mpira unaharibika kabisa, unaweza usisikike. Kwa hiyo nilikuwa naiomba serikali yetu, waandishi wa habari wote na wenyewe wao wanapewa tuzo bora. Nyinyi ndio kila kitu. Mimi sasa hivi ni star kuliko Diamond Platnumz kwa ajili yenu nyinyi. Ni star kuliko Hamisa kwa ajili yenu nyinyi. Kwa hiyo nilikuwa naomba hiyo taarifa ifike kwa uongozi wa Yanga, wanisamee mara ya mwisho, sitarudia tena kuweka hadi ya mama wala kuhusu Mungu. Naombeni ifike. Nitakuwa naweka hadi ya kukatwa mikono, vichwa vya kuhusu mimi, sio vya kuhusu mzazi.
Shetani shukrani.
Na mimi nashukuru pia. Ni kwa hilo lioliweka wa kusema Simba akimfunga nani Tabora mama yako hivi na hivi. Nilikuwa naomba nisamehewe ndugu waandishi wa habari. Narudieni la mwisho tena. Watanzania, watu wote maarufu duniani. Watu wote maarufu duniani tuheshimuni waandishi wa habari. Bila waandishi wa habari duniani hatuendi kokote. Ukimdharau mwandishi wa habari utapata laana. Hata hawa kina Aziz Ki nyinyi ndio mnawapaisha. Kwa hiyo waandishi wa habari wote Mungu awabariki, na kila mwandishi wa habari amiliki gari, Toyota, kila kitu. Kila mwandishi wa habari yoyote ambao hata kama ana followers ndogo msimdharau. Waandishi wa habari, nilikuwa naiomba serikali yetu tukufu inayotuletea amani Tanzania, inatuletea maendeleo. Waandishi wa habari mpeo kipaumbele. Mimi bila waandishi wa habari singefika hapa. Bila waandishi wa habari Ally Kamwe singefika hapa. Uchepa singefika hapa. Waandishi wa habari ndio kila kitu. Yaani nyinyi mheshimiwe na mpeo kipaumbele, muwe mnaenda bure kokote pale. Nyinyi ndio kila kitu. Aziz Ki kawa mkubwa kwa ajili ya waandishi wa habari. Aucho kila kitu. Mkisema msiwepo, mpira unaharibika kabisa, unaweza usisikike. Kwa hiyo nilikuwa naiomba serikali yetu, waandishi wa habari wote na wenyewe wao wanapewa tuzo bora. Nyinyi ndio kila kitu. Mimi sasa hivi ni star kuliko Diamond Platnumz kwa ajili yenu nyinyi. Ni star kuliko Hamisa kwa ajili yenu nyinyi. Kwa hiyo nilikuwa naomba hiyo taarifa ifike kwa uongozi wa Yanga, wanisamee mara ya mwisho, sitarudia tena kuweka hadi ya mama wala kuhusu Mungu. Naombeni ifike. Nitakuwa naweka hadi ya kukatwa mikono, vichwa vya kuhusu mimi, sio vya kuhusu mzazi.
Shetani shukrani.
Na mimi nashukuru pia.